Nitapenda tusome hii andiko. Yeremia 31 mstari wake wa 16. Haleluya. Tunaisoma katika jina la Yesu. Bwana asema hivi. Rudilia ile neno. Bwana asema hivi. Sema vile. Zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata sawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Gusa mikono ya watu saba, ambia sambaza kilio Bwana. Sept personnes waambie sambaza kilio. Aiwe. Mwambie sambaza kabisa. Sambaza, sambaza kilio. Vya kulia viishe. Vya kulia. Nasema vya kulia. Vya kulilia ndoa. Vya kulilia diplome. Vya kulilia safari. Vya kulilia huduma. Leo tunasambaza nini? Kilio ni nini? Ni etape ya mwisho ye inapitikana kwa binadamu hapa chini ya jua. Inaitwa kilio. Ukishajenga manyumba, ukishatembelea gari za mzuri, ukishakula samaki, ujue kuko etape moya inabakia kuwe ni kukufa. Des fois tunaongeaka vitu kumaisha na hatuko sire navyo. Unaweza sema ndaolewa na mzungu, me hauko sire. Ulikuwa sema vile meona unaolewa kasoji. Parce que Mfaransa mwana sema l'homme propose et Dieu dispose. Mais kitu moya njo tunakuwa nakyo uhakika shie bote kama un jour tutakufa. Niko na nani? Kila nyumba itaiona jeneza. Ukikuwa uko na watoto 14, njo serikali 14 ziko na. Na yako na bwanako ni 16. Kwanza ungelikuwa maelo ungelituambia rangi ya serikali unapendaka, juu siku nakufa tukupatie kitu kile unapendaka. Kuposte sana ku Facebook haiko mere ya kuonesha mafoto shoots, lakini uko ndio unasaidia komite ya kilio yako isikose foto ya kuimprime. Mwanadamu akijua hii, dharau itapunguka kwa maisha yake. Tukifika mbiro wako utatuona na dharau. Jukufa na wewe. Ukipita na gari yako hautatupita ako na dharau. Ukijua hivi ni etape ya kila mtu. Sasa kufa iko juu tutakufaka shie wote. Na kila mara wanafikiria siku yenye utakuchaka tu, mitandao yote nasema RIP Albert Byenda mzee. Ile siku itafika yenye utalala bien, unalamuka umekuta wameniraibu. Stati zote zinasema kesho na Arsis. Ile siku itanifikia kwa maisha.
Yenye mwehaya nitia kustati yake na atanitia. Suntie leo lakini. Jua nini amutiane kustati na mtu angali hai? Jua nini hawezi niposte ku Facebook yako na unanitag unasema asante mtu wa Mungu na Mungu wako akuzidishie. Vitu vyote vya utasemana ni shaka kufa. Abina maana. Ile siku nabe abakunipendaka nao watasema alikuwaka mhubiri mzuri, japo aliniiba sadaka. Ile siku na mwenye hakuwa ananipenda atakia shiriki kumatanga yangu, japo aliniima kama sababu. Mtu mwenye alinichambaka naye atakamataka kitambala. Anafanya hivi. Banamuuliza nini na we? Anasema kifo kya Byenda kimenigusa. Mtu mwakunipaka atatuma michango. Tasikia se kanisa fulani tunatoa la serikali, nchi fulani tunatuma envelope. Pengine batasema msiba ya ujamani mkubwa tuipeleke kustadi, hata kule nako watu hawatatosha. Pengine wataanza bambia msimzike kwanza na shimu ngoe tukui mumuweke kumorge. Taniweka kumorge pale, mtaenda mnalipa meme $500 par jour, na ulishindwa kanitia kwa hotel ya $20 ni hubiri kanisa. Ile siku kutakuwa mapole zitapewa, sijui kama mke wangu atakuwa alishatangulia au atakuwa angaliki pale. Na mtu mwenye alinipingaka siku ya kulaga mwili ataitikaka sasa, aseme huyu mtu alikuwa Mungu. Kama utafanyaka vile vyote na sione, viko na maana gani? Pourquoi ukunipenda na niko hai? Jia nini au kunibariki na ningali na sante ya kuvala ile nguo utanipa? Jia nini au kunuzia maziwa na ningaliki na mwili ya itapokea ile maziwa? Tangazo yangu ni yeyote ataletaka maua kukaburi yangu, tusikwazanaki. Ile franga ye ulienda uza ile maua, ipatie walinzi wa kaburi wakunywe kahawa, maana sina maneno ya kuongea na ile maua ya unaniletea. Kama uko na maua ya kunipa, nipatie hayo leo ningaliki hai. Kama utaniitika, niitike leo ningaliki hai. Kama utaniombea, niombee leo ningaliki. Watu watakuwa kwenye nafsi zinazosinyaa, kila mtu roho itakunjama, na wataanza jiuliza, mwatagombola tena wa hivi atatokaka tokaka. Ndio telewa kama valere ya mtu inajulikanaka siku haiko. Na nikijiona mimi naonaka niko espèce rare. Jua kie tena patikana mtu sawa Albert Byenda, il faut 4000 ipite. Ndio tena mtu asamie wa akili zangu, wa target zangu atoke. Ambia jirani nipende ningali hai. Kwanza mwambie tunafia nini? Tunafiani. Muulizane kwa atusikilizane jiani.
Bapastere muulizane kwa nyipeke, atusikilizane jiani. Simuulizane. Nyia mwezi ulizana baba, mpatiane mikono muulizane. Atusikilizane na kwa probleme gani? Mbona mbingu ni moya? Mbingu hii. Mbingu haiko ya Holy Spirit. Hakuna mbingu ya Flames Church. Hakuna mbingu ya Eglise de Reve. Hakuna mbingu ya CEPAC wala Selpa. Hakuna mbingu ya ministere. Mekuko tu mbingu ya waliofua mavazi yao. Kwa vitu vya tukio ubaguzi naweza isha bwana. Siku ya kufa batu wanakuwaka wanalia. Mekama walipata mwisho mzuri kwenye weye huko, unakwako kona cheko unasema nimemaliza safari yangu salama. Na ile tunjo maombi na kuombea. Siku watu watalia juu ya depare yako, weye ukuwa uko na tabasamu, mko mnaruka na wamalaika, sababu umeenda kuona mwana kondoo ule mwenye kwa ajili yake uliamini. Makofi sana. Nikaanza comprendre que maisha iko na etape mbili tu. Iko amo na kuzaliwa na kufa. Sasa hapa katikati ya kuzaliwa na kufa kuko kitu kinaitwa maisha. Ngoja niwafundishe maisha leo. Sema itanisaidia. Maisha bana itafuta. Ukikuwa mtu wa kuchapa kazi, unatosha haya kumacho, unaongeza bidii, utareisira. Maiko lamuka never unaanza chora makucha, unaita wale banyabungo bakwetu walitokanya vyondo. Oh, nipitie verni hapa, hautaresira kama. Na ndio maana badada ya leo buvivu ishafanya kila dada mvivu akwe na ndoto ya kuolewa na patron. Maka kuna bezo ya mwalitafutaka akukute weka vivu ki akakutafuta. Sasa hii turu hakuna vile, ni 50-50. Ni kuchangia njo tureisire maisha. Anaangalia sama alipoteza kipapuro. Oh pastor, nilikuwa nisapenda Crispe lakini hana kitu nikamwacha. Kama mnatafuta bitu juu muolewe na shi, jua ni nyama kubitafuta. Maishi peke ndio tunaweza bitafuta. Nosu bitafuta. Na kuko mtu anaweza kuzarau juu alikuoaka na kukutana hauna kitu. Kila mtu mwenye anafukuza bibi yake ni bibi mwenye naye hakutumikaka. Me baba kwe mwenda Dubai, bibi mwenda Shin. Bibi akikwambia toka, mwanaume ndatoka. So natafungu nasikia sasa ungwe kwa miomba alisema atakia tusikilizishe. Jua naona na wewe konte yako ya kubanke iko na buzito. Mesa mwanaume uko naona yeye ndio anakuuziaka kila kitu, anakukuli. Uko na mikono mbili miguu, hauko kilema. Me ushajifa kishetaka. Anaona hauna vale. Me mwanamke mwalitumikaka. Divorce kikuya. Bwana yeye peke anasema ishie pale. Juu kibeba thermos anasema mabakuli mwaliziuzaka. Ukitasema nitwale kitanda yangu anasema mwalileta matela. Ukisema mimi nataka tosha hii nyumba niuzisha, nakwambia uzisha njoo bulongo meiki yote. Manjanja ni yangu, mimi naongola manjanja. Pale pale bwana anakwambia atende tuone pastere atusaidie kumaombi shetani huyu. Na ukiona bwana akwambia suende suende na bule udada wa kutumika bwana banaenda waambile suende. Mungu tu atanisaidia nyumba ni kuvumilia. Juu unaangalia kwenye utaenda nako akila kitu. Lakini kama ulitumikaka makonfli haiko mfae. Et puis ba papa ni basaidie kubambia. Kuko sasa tunazania tuko na probleme ya kiburi ya babibi, kumbi ni umaskini ndio iko mfae. Siku nataka yo asirelma bibi yako ni wa kiburi.
Kuya umwambie nimekununulia gari ya mzuri. Nilipita ku bank nikakuongezea 15,000 mkonte yako. Lakini kwa nini unatumikisha hela vile? Kamata hii 2000 usikose hela ya matumizi. Alafu ukimaliza check up ya kwa daktari nenda kapumzike Dubai wiki 3. Ule mwanamke akifanya kiburi ni dadake na shetani wanachiana liziba. Ambia voisin kosa njala njo zinakwama manyumba yetu. Tunasania se kiburi. Maisha. Maisha ndakuongezea neno ya pili. Unapotafuta maisha usisahau kuishi. Usikie pata maisha na kukutana hauishi. Narudilia usikie bien. Unapotafuta maisha usisahau kuishi. Usikie pata maisha na kukutana. Manake soko natafuta maisha naondo nakula. Komye mnawekaka bina maana. Niko na $20 sita échanger. Uko napanga kuuza mo nyumba, gari, nini nini. Soko natafuta maisha usisahau ishi. Usizanie kama kuweka weka wewe ndio utakiauza nyumba ya uziwaka. Kula tu kuvyako, naweza viacha na tunavikula kwa kilio yako. Mpaka chima iti yako nene na vimbana, juu tutakula mali yako bila huruma shi. Sumsumu wewe mafamie moya umaskini kwa mkichwa. Utakuwa uyazikiwa basi anza rizi. Muuzisha bifulani tukabule mpaka chuna tala muka tunakwambia ushakufa. Kama ukukula kubyako naishia pa. Unafuga kama mbuzi na siku ya seremoni unashindwa chinja. Uko na ferme ya mangombe unashindwa chinja. Uko na sante ya kuvala veste na bana unajipunja. Na njoo maana mzee, mbele usikie mtu alikuteta, jirasenye kwanza, eske yeye peke anajipendaka? Kuko mtu mwahajipende haja juzi yaka soda, akikunywa koka maake ni munganga alimwandikia damu yako inapunguka, kunywa Vitalo. Anajicheka nakumbuka. Sasa mbele usikie sasa fulani aliniteta, yeye peke hajipendake. Sasa mwe hajipendake atakupenda? Hata Yesu alisema penda jirani yako kama vile una. Sasa hauya juzi yangu ya bien, hauya jivalisha kiato ya bei, hauya juzi ya simu ya bei, uko na telefone mweko saba nafunga iko safu mwalirukaka kule kusozame, unafunga mamipipi telefone yako. Ambia jirani jipende wana, jipende. Ukigonjwa hapo unaweza shindwa maliza na kitika moya. Kisha unashindwa jipende. Hauyengia mu restaurant depuna kuwaka. Hizi mayai za Uganda, mayai 10 mili shele, hauyajimalizia mayai 10. Kwa watu watapigiwa fimbo mbinguni. Ombe sasa wewe ulifanya nini kudunia? Toka leo mimi nasema kama ni kukula kula katika jina la Yesu. Kama ni kuvala vala nguo ya bien. Kama ni simu uza ya mzuri. Kama ni gari tembelea bien, juu tunaweza kufa tunaviacha. Unaweza kufa na viacha na mwana kushaka. Kolizimilia. Alatosha porte-monnaie kona kafumba. Maisha. Mu maisha kila mtu Mungu anampatiaka mtu mwenye atakusaidiaka maisha. Na mtu mwenye ana neglige mtu mu maisha aifanya maisha. Hakuna mtu mwenye haya ombaka misaada. Nilikwambia hivi, Usizanie wewe tu ndio unalombaka, shie wote tunalombaka. Lakini shie wanatusaidiaka abatusemake. Wewe bako bakikupa abana kusema meshie bote. Nani mwayaomba msaada? Mumaisha kila mtu Mungu anampatia mtu manaweza kubeba mroho kwa gharama zote. Tuko na wale watu ambao hata mvula ikinyesha iko tayari apite mvula jwenda kurushie kitu ku mobile money. Probleme ya wale watu wa vile hatuyuwake na shie wakati ya kubarudishia mema. Na njo deni ya kila mtu iko na. Ambia jirani uko na deni ya kurudisha mema kwa mtu mwasha kufanyia mema. Hawezi jiwezea maisha we peke. Lazima pawe mtu. Mu maisha mimi naona kitu kingine najua kinanipatia njia ya kuelekea tena. Kila mtu maisha yake lazima awe na lengo, awe na target. Biote vya utafanya bila objectif unachokea bure. Kuolewa ni mzuri, lakini kwa malengo gani? Kuko watu wenye wanaeshue foyer juu objectif yake ilikuwa ya kitoto. Oh, mimi napenda niolewe juu mimi njo tu nishabakia kwetu. Ila haiwezi kuwa vrai motif ya kufanya olewe. Oh, mimi napenda niolewe juu yote betulizaliwa nabo. Eske mutakufa nabo? Mimi nataka soma, lengo gani? Benzangu mukartie nabo balienda soma. Mimi nataka nende Bulaya, lengo gani? Kwa bien. Njo jibu yake, kwa bien. Sasa Mungu anakiaka njo benir lengo. Njo maana kuko kipawa unaweza ambia Mungu nipe, hata ikupatia juu ile kipaya hauna lengo na. Kuko onction tambiaka Mungu akupe hata ikupaka juu hauna lengo na. Meshie betuko na malengo kui dunia. Wewe ushatosheka na titre ya bushemazi. Shie hatuyatosheka. Wewe ushatosheka na watu wako 20 boshakwa nao mkanisa wako. Ushajiona igo. Sasa shie na turenire milioni ndoto zetu bado hatuyatosheka. Sasa aussi longtemps tungali na malengo makubwa tutaendelea kupambana. Ndio maana mbele ya kujibiana na mtu uangalie kwanza sikia objectif zako na zake ziko sawa. Kwa mtu iko na objectif uko très primaire, achana naye, endelea focus ya maisha yako. Haiko kila imbwa yenye na kufokea njo tapigaka lijiwe. Ingine majiwe utajenga nayo kule mbele. Je, nini unaweza tupia imbwa? Na ukijibizana na imbwa wewe njo unachelewa voyage. Ndio maana mtu wa malengo asiki yake maneno ya watu. Watamsema mubaya anasimama anaendelea. Batamkritike anasimama anaendelea. Batamchamba anasimama anaendelea. Ukisikia mtu anakuambia nilikuwaka nishaokoka nikaviacha, maana aliingia wokovu bila lengo. Ukisikia mtu anakuambia niliolewaka nikaviacha, maana aliingia bunyumba bila. Unasikia mtu anakuambia nilikuwa nishaingia mkorale nikatoka, maana aliingia bila. Usizanie shia tuna vita, na sisi tuna vita, na sisi tunasemewaka, na sisi tunapigwaka vita, na sisi wanatufanyia vikao, na shie wanatukula haki zetu, na shie wanatuoneaka. Lakini malengo yetu tunapoyakumbuka tunasema maumivu kaa chini, lazima nipambanie target yangu. Lazima. Hakuna watu saba wa malengo wapokee baraka hapa. Merci Saint-Esprit. Yesu anafufuka, kuna kuya watu mbili wanapenda mgusa. Wa kwanza ni mwanamke. Yesu akamwambia usiniguse. Akakutanana na Toma, akamwambia Thomas, wewe kuya uniguse. Huyu mama nena na kritikia mkartie.
Yesu iko na ubaguzi, iko na upendeleo. Nilitaka mie mugusa kakatala, lakini Tomasa kakuya kaitika. Yesu anaambia mama, usiniharibishie reputation. Kama nilikatala usiniguse, juu ulitaka nigusa bila lengo. Ulitaka uguse Yesu na we, lakini niliita Toma paske Toma ni prédicateur, iko natafuta certitude ya prédication yake. Kama we hauna objectif, shie tuko na maobjectif. Kama kipawa yako ni ya kuishia kwa madhabahu, yetu ifo inaenda au-delà ya madhabahu. Kama we mafuta yako ni ya kubakia fasi moya, shie Afrike na ngoya vitu kutoka kwetu. Nilikwambia ingia kushene yangu ya YouTube naandika hako devise yangu, l'Afrique attend beaucoup de moi. Sasa siwezi kuwa limité mu église ya 4000. Kama unatosheka na walikuombea buze, ile ni yako. Mie lengo yangu lazima Afrika wajue kama kuna mtu mwenye Mungu alijifunulaka ako wazi. Wazi. Ndio maana vita yetu ni malengo yetu. Hatuna vita moya na wewe juu hatuna lengo moya na wewe. Baraza itatupiga vita sawa juu hatuna lengo sawa. Kama wewe utatosheka na mamitwaro, shie tunataka bebalikolonize pays zetu, tubabatize. Tubabatize. Nataka bajene wakikuwa naniona, jene aseme mimi naacha bangi, mimi nataka nifanane ukaka. Njoo malengo yetu. Mtu asikie unaongea anasema mimi naacha kipede leo juu ya huyu mtu. Ndio maana vipawa kama vyetu haviko vya 4000 bwana. Ukiniima madhabahu yako utanisikiaka tu. Ukikatalani shubiri mimi nasema utanisikiaka tu. Sababu niko na wale wajamaa wakasema mchimba kaburi mpaka aone. Ukikosa malengo kui maisha, maana hauishi. Kuishi bila lengo ni kuishi bila maisha. Mungu iko na besoin kubariki franga, mimi utazifani? Hauna lengo. Mungu ataleta fiancé utamfani? Hauna lengo. Hata Mungu alete karama utaifani? Koso unaweza ambia Mungu nipe kipawa, hautokake kuchungu ya mama yako. Ile kipawa haina nafasi pale. Shibe tulitika vipawa, tulitika kupangiwa majina, tulitika kusemewa vibaya. Kuko walitukachia mu makanisa yao, lakini tukawaambia sie tuko watu ya malengo, mkitukatala ku droite, ku gauche tutato. Merci Saint-Esprit. Baba yake na Joseph anaambia Joseph, sogea hapa, akamshonea makanzu ya marangi rangi ya kulere za mingi sana. Alikuwa anataka profetize ku Joseph, usiache malengo kwa maisha yako. Couleur noire kikatalaka, pima rouge italeta baraka. Rouge kikatala, pima bleu italeta baraka. Bleu kikatala, pima orange. Nataka nitabirie mtu moya, mie na wewe tuko na kanzu ya marangi rangi. Baki tukatala Kampala, Kenya tutatobola. Baki tukatala Kenya, Kongo tutatikisha. Kongo ikifunga milango, Tanzania utatusikia. Bihanze bikunze, birashoboka. Bichike bikatale bitaendeka. Watu wa malengo siwapokei neema. Ndio maana mwenye alikufukuza mkanisa yake alijichokesha bure, juu utatobola fasi ingine. Mwenye alikupiga vita mkorale alifanya kazi bure, juu atasikia tu nyimbo yako italia ku radio. Mwenye alikupiga vita kuhuduma alichokea, na sisteme tabakia ni ya kuchokesha adui. Banapiga hii unaleta ingine, unachokesha. Sema mwaka huu lazima adui achoke kwa maisha yangu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema katikati. Hakuna watu mnane kweli waseme amina niendelee. Au niachie hapo. Objectif. Maisha ya haina lengo haiko maisha. Hapana niambia tu tufanye seminaire. Seminaire ni ya lengo gani?
Niko na besoin tuongee kwa telefoni, tuongee. Mie kuko ma message sijibi yake. Mtu tu anakuita sio anataka, nilitaka tu kusalimia uwe. Kawa una tena wakati yetu iko maake Yesu we. Wakati kushie. Una kama kuna wakati mwingine tunakosa wakati ya kukula. Juu kazi ziko nguvu. Mimi na regreta ka jeune. Mona itaka nakwambia sai mimi nalala sina kwa kuenda. Hauna. Sie wenzako tunakosa tuguse wapi na tuache wapi juu vitu viko mingi. Ome omwe mwenzetu akwambie yeye hana bya kufanya. Hauna malengo. Na mtu akisikia alikuteta usimkwazikie tena. Unamuita unamwambia nimekuombea kazi kwa Mungu juu ndugu yangu chômage njoo analeta vile vya vile. Chômage analeta vile vya vile. Na niko na mie niongee. Kila maisha iko na maobjectif. Ennemi ni nani? Ni mtu mwanaweza uwa bie ulipenda uone unashindwa vione. Njoo enemy. Na usimkaribishie karibu yako. Mtu mwanaweza kukulimite usifikie lengo yako. Hakufai. Ukitaka oa, oa mtu kulingana na objectif zako. Hauna besoin wa mwanya. Banaweza mpiga box natoka line na kwa double mwanya, hutaikulaka. Uko na besoin mwataelewa malengo yako. Nilikuwaka mu mariage Pasteur Emmanuel. Niko mu mariage bananitumia invitation nende Ghana. Mimi naambia bibi ninatakiwa ni ripoti Kigali. Akaambia utaniacha mama yake au bibi uliolewa nayo. Ukiolewa na mtumishi unaolewa na mwaliolewaka. Kwako ni bwana yako, lakini kwa Mungu naye ni bibi wa Bwana. Maana Yesu njo bwana harusi na sie njo mabibi. Unaweza taka mie bwana yako nilale mkifua yako leo, kumbi na mi bwana yangu Yesu ananingoya muvee nilale mkifua yake. Sasa sitasikia vya bwana yako, niacha kusikia na mie vya bwana yangu. Iko saa leo unisikie malengo. Malengo. Kama lengo zako ni politiki, hata unapiga voix mbili hautaachaka postile. Juu ndio objectif. Kama objectif ilikuletaka hapa ni kwenda Bulaya, hautabakia mu distraction mabusharati na mabulevi mwele ya machafu pai. Haiko. Ukiona mtu anaingia mubilo unamwambia hauna lengo. Rudia tu Kongo, wende upige masambusa au ile vilikuletaka hapa. Wote tutaimba lakini wote hatuna lengo moja. Sie wote tutahubiri, meshie wote hatuna lengo moja. Na probleme yako napenda confondre ba pasteur wote unabazania ni sawa. Kama kuko ba farceur na kuko ba vrai. Kama kuko ba poutrere na kuko ba vrai. Kama kuko ba escroc na kuko batu wenye mpingu. Inaweka ni hazina yao. Lengo. Lengo ikishindwa timilika, kama uko leader, njo kilio yako ya kwanza kwa maisha. Mi kilio yangu kubwa kwa maisha ni kose ubiri. Sina ingine. Hawezi fanya mie fuyo ya gari. Gari ni nini? Definition ya gari ni manjanje kao juu ya mapine. Siwezi fanya fuyo ya ile. Haiko lengo. Oh, mimi nalia nilikosa diplome. Diplome ni papier natoka Kinshasa. Siwezi fanya fuyo ya ile. Sitafanya fuyo ya telefone. Mie lengo yangu Afrique. Pourquoi tu Reinhard Bonnke? Kwa nini tu wale ba Billy Graham? Pourquoi tu wale ba Jay Rockley? Kwa nini tu TB Joshua ndio asikilikana? Juu ya nini ba Moses Kulola tu? Juu ya nini kwetu hakuya inukaka mtu mwakisimama dunia mzima inasema mbingu zile ziko zinaongea pa? Ukiona na tubuskilia tukujibie. Usizania tukuona vile wanatufanyia.
Me tunaona vile ulitufanyia ni vidogo kuliko malengo yetu. Tunakuacha ukule ushapenda kula. Meshie lengo. Na ukipata rafiki wa lengo bana hai, unaweza kia sumbera kwa yeye siku moja. Kilio ya kabambi ni pale kwenye ulitegemea hivi bikatoka contraire. Na sasa niko naongea hapa, kila mtu anaanza comprendre vrai kilio yake. Kwa sababu kuko vitu vya unapenda macho yako ione mpaka leo. Oya viona. Kuko mtu anakomalia mfamilia ya kimaskini. Kukula ni cotisation. Mtu akigonjwa mnajiuliza tatunziwa namna gani. Pale njo malengo na ndoto za maisha zinaanziaka. Ndoto ya mtu haiko yenye anapata mbusingisi, lakini yenye nakuima busingisi njo ndoto yako. Au nielewe? Ukiona unafika mbusingisi unalota, ile ni matoki ulikula. Usilamuke useme nishapata ndoto ya maisha yangu. Lakini utakapofika ukitando na kosa busingisi, unaona maisha unapitia, unaona kuvala, unaona kukula gisi ni bya nguvu. Siku ya kwanza kwa unalala njala, et puis butakucha kesho na sina espoir ya kusema ndapata wapi chakula. Pale njoo uko na lota maisha. Kilamka pale njoo kilio yako hiyo. Ambia jirani, sitalilia mapudre na malabelo tena. Ndaanza lilia bitu bizima kwa maisha. Mie nimesema hivi, kyote kinaweza tuma malengo yangu isimilikaki, Mungu akitoshe kwa maisha yangu. Si mimi narudilia. Kama ni baba yangu, Mungu amuue mbele ya wakati, aende apumzike. Kama mama yangu anaweza tuma mie nisisimamishe bendera ya injili Mkongo, Mungu amtwale ambebe. Kama kuko mkono itanizuia, mbingu ziikati, ni ubiri injili na mkono mmoja, lakini lengo itimie. Mimi nataka toka leo utoke hapa na umebadilika kichwa. Mtu wa malengo ashindake mu distraction. Mtu wa malengo anachagula rafiki. Karafika kuita kwa pia hatutatoka leo, hatutena leo, hatutena tosha kale katente ku maisha yako kenye akawazee ya maana. A partir ya leo kuko watu unaenda bloquer ku maisha yako. Kwa watu unaenda desactiver mu telefone yako. Batu bakukuitia mabusharachi, kukuitia mapombe, mabuelewele, delete, cancel. Tosha. Uache watu wa malengo. Partage na mtu wa lengo, muongezeane mawazo. Ita mtu wa lengo ambie tuikale bwana, na mimi naweza panda zaidi ya hapa Na mimi naweza fika pale kwalifikaka Na mimi Kenya wanaweza ya karamangu Anakuambia kuya nikubebe, tupasule njia. Batu ya malengo ni kusogezana. Batu ya malengo ni kulobanishiana lutami. Batu ya malengo. Ukikuta mwenzako wa lengo simwachaki. Soutenir aye. Kama uko na kiona contribuer, contribuer. Kama unaona uko utamsema batampenda, sema. Kama unaona unaweza fanya kitu kibali yake na pana fanya ili tu lengo yake. Sikiliza. Kuko mtu mwa mwenye lengo yake kitimia, kumbi mubi yake njo muko byako. Au nielewe? Kumbi mubi yake njo muko. Machozi inabakia. Sa leo mimi nakia kwambia, kila mwenye alikuwa na machozi ya maisha yo, kila mwenye iko na susio yote aanze jua tarehe ya leo ni kusambaza. Nani ananisikia mimi niko naongea? Kilio kikiingia ku parcel, hata kikawe Kunafika siku wanaume wanaekala wanasema hii kilio sasa ilikuwa nafanya nini? Acha nitabiri kitu kwa wewe. Siwe na wewe ulililia kwa maisha yako. Inawezekana ni ndoa ilikupa machozi. Inawezekana ni kazi ilikupa machozi. Inawezekana ni watoto walikupa machozi. Inawezekana utume ilikulilisha. Lakini siku ya leo tuko natangaza levée de deuil. Kuko mtu mmoja mimi nataka ni illustre kifo yake. Kisha tuombe. Anaitwa Yesu Kristo. Mnaniruhusu ni mdadavue? Naruhusu ni mchambule chambule? Naruhusu tuongee juu ya Bwana wetu Yesu. Yesu anazaliwa kimiujiza. Anazaliwa na mtu mwenye watu yote watapinga naissance yake. Mfano, banakuta tu bikira, dada mwanajeshi miam kanisa, waambia we utapokea mimba na utazaa. Akauliza vitakuwa na sina mume. Wakaambia Roho atakuya juu yako, atakuachia mimba. Marie anavikomprendre mu présence ya Mungu juu ata adiskite mimba ilingiliaka ku bonjour. Sasa tu anamwambia je vous salue. Donc iko na discuter na deja mutumbu. Salamu ya Mungu ni muujiza kumbe. Maria anapata grossesse. Anaanza jiposer question. Nani mwatani comprendre? Munaka ko vision zetu tunapataka tunakosa ba pasteur batatuelewa. Unaweza penda uanzishe kanisa. Ye Mungu ndio anasema. Mimi naangalia bachungaji gani? Kwa wengine wakishikiwa naanza kanisa hawata kuinvitaka tena. Burafiki bunaishi. Sasa na mimi nakia bambie, hatutabakia miaka yote kuwapendeza nyinyi. Tuache kupendeza Mungu. Juu hata tunawapendezaka amuya washambe bulamu manyumba yetu. Mungu tu ndio anatukulisha. Kumbe acha tupendeze Mungu na inatosha. Kama batanuna banune, lakini mapenzi ya Mungu ifanyike kwa maisha yako. Marie anasema mbo, mimi naichika mimba inaingia. Joseph akapata fununu, akaanza mtoka msekre japo njo rafiki wa karibu. Kumbe volonté ya Mungu kitatimilika kwa na rafiki wa karibu. Hey. Anaweza kuambia sikuelewe tena frère. Naona mwambia hautanielewa. Utaelewa baadaye. Ambia voisin unielewe leo utaelewa baadaye. Mwambie acha aegeukia mwingine mkao unielewe leo utaelewa baadaye. Malaika anatokea Joseph anaambia ungejua bebiko mwile tumbu haungelikimbia. Marie akipita benzake badada wanaanza yeule chinzikana kako anabaangalia bana tumwa mkanisa hapo. Marie atakuwa wa sura gani? Akienda toa batu watasema ona ako kanchuku kasha kwa mimba katri mwa pale aba hii bwana iko wapi? Kila mtu rapore kafikia baraza. Mimi napenda nihubiri hapa na nicheze theatre. Mnaniruhusu nicheze? Baraza inaanza. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Mbona mshangilie kule ba mama? Tangazo ya pili, dada Marie atabakia kidogo, kisha ibada ataongea na batu yote mkanisa. Wakasema ehe, ndo ile dossier. Baraza inasengereza biti pale. Maria anakia naikala, benzake wanaenda munjia, leo watakakomesha mule. Hey, bisodo dada bibonde nilikwambiaka Haiko kila mwenye uko nafanyire maglimasi ndio mwe shetani alipiga. Kuko mwingine kwa mapito ya Mungu anaitika zarau impate juke kiko kinatengeneza ndani yake ni heshima. Haiko kila zarau njo inakia kutuzaraulisha, lakini kuko zarau ingine ni kapitale, ni monta, ni mutai ya kutupeleka kwenye baraka na mafanikio ya Baba. Baraza wanamuuliza mafie Marie. Mtu mwana anza karibu Marie. Wanasema Pastor Balole Bwami ashukuru Mungu. Balole Bwami anaanza, Baba katika jina la Yesu. Unasema nawapenda vijana sababu wana nguvu, lakini nao wanaweza jaribiwa. Banaanza prepare Marie mu maombi. Ndio maana tuko na dada yetu hapa, mtoto wa mtumishi wa Mungu. Msaidie ajiweke wazi, ajifungue, kao ianze kwa amani na iishi. Amen. Pastor Zakaria anaanza. Anfa, sawa vile tulisema, tulitangaza tukasema utabakia kidogo. Lakini kwa kuendelea mzuri, juba pastor wana wanapokezana. Asemi naomba mtumishi Habakuki angeliendelea pale. Habakuki anasema saa vile mzee anatoka kusema tulikuwa na baporo. Ewa, ifo kwa Mkristo hapana kwa mporo. No squata fana wa dini, penda njoo Yesu. Ase mafie, kuna habari tulizisikia, nadhani wazee na nyinyi mshasikia. Basema oui oui oui. Lakini tukasema hizi habari zisibakie za kusikia kunjia. Mtumishi Bartolomayo anaweza malizia. Bartolomayo anasema asante kwa kauli, anafaa kwa hivi. Mtoto wetu tusiende de gauche à droite. Tulisikia batu wanachafulanaka, inaweza kuwa bongo, lakini tulisikia kama uko mimba. Marie, kwanza shie wote hapa tulisemaka Marie nono. Sasa tunakuita ili utusibitishi kweli uko mimba. Maria akainamisha kichwa akasema, papa, kweli niko mimba. Oh mafi, wewe ndio tulikuwa nategemea mchumba wa maombi, ulikuwa ukiimba tunajaa. Sasa sasa walisikia tu Maria na confirme kwa mimba, batu yote wakaanza sema itakuwa tu ni ya nani? Zambi ya mawazo. Mutaitubia wapi? Unaona tu kaka na dada mkorala sema, ni bibi na bwana, uliwaonaka? Utatubia, ambia jirani hii zambi ya kuwaziana utaitubiaka. Bana muuliza Marie, Joseph anaweza fanya kitu kia hivi kweli? Maria anasema papa, kama vile Mungu aishi hivi, hii mimba haiko ya Yusufu. Unakuwa na rafiki mwingine? Hapana. Ni ya nani? Maria anabakia kimya. Ni ya nani? Anakia anasema ni ya mtu mwe mimi naheshimia sana, sitaweza msema. Baraza anasema twende kwa tulizane nje, kwa umwamushie alikoseaka hekima akajaribiwa pale. Bakaulizana pastor ni wewe? Pastor si antuka maraba pale.
Bakuliza ni nani? Ase siyue kama mtabikomprendre. Ah, banauliza revera, isikuwe mzee mtoto. Ah, revera si hapana. Kuko habari nyingine na kuyako nauliza nani njo mwenye hii habari? Maria akasimama akasema hii mimba ni ya Mungu. Nani mwataiti? Wakamwambia we unasema Mungu alifanya nini? Mungu alikukuta wapi? Ase kweli alikuyaka kwetu. Akaniambia atanipa mimba. Na akaniambia ananiachia mimba. Na njoo mimba niko na. Maria kuna mwatamuelewa. Maana maisha ya Yesu yote ni incomprehension. Banakatala kama Mungu haezi zala. Haiko mtoto wa Mungu Yesu. Na kikitatuma Yesu anakufa juu anaitika kama ni mwana, haiko mwana wa Yusufu. Lakini mimi napenda siku wanakamata Yesu kumtundika Goligota, askari mmoja atasimama na kusema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Maana tulimupinga hii miaka yote, lakini conclusion yake, acha nitabiri kama bote wewe wanakupinga leo, kabla uyaondoka kui dunia batakuitikaka na batasema hakika alikuwa mtu wa Mungu. Pokea ile neema katika inakuwa chanzo cha kutafuta Yesu. Akisimama na bambia watu mimi niko mwana. Bakatoliki tuelewane hapa. Yesu ni wa Mungu. Haiko wa dini fulani. Ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Maria alijaliwa neema Yesu apite kwake, lakini haiko mamake. Biblia ilisemaka hivi, kwa neno mbili wala tatu, kwa ushuhuda mbili wala tatu, neno likamiliki. Mkipata tu trois preuves wala deux, neno hii ikamiliki. Oro preuve ya kwanza mimi napata kaa haiko mama yake, anawapotea. Banamwambia mie na baba yako tulikutafuta. Akawajibia kwenu nilipitaka tu, lakini na mie niko na kwetu. Hamkujua kama ilinibidi nikuwe kwetu. Neno ya kwanza inadhihirisha. Neno ya pili, Maria anamwambia zidishia watu mvinyo. Akamwambia weye mwanamke, niko na kontra gani na wewe? Nina nini nawe? Fasi ya tatu iko kumsalaba. Akaambia Maria, tazama mwana wako. Hapana mi, tazama mwana wako, nawe mwana tazama mama yako. Mie niko wengine viwango. Ni mystère fo Saint-Esprit akusaidie kwamba banaanza patrouiller Yesu juu ya maisha yake. Yesu na anaona mtarget ye niko nayo, ifo nikuwe na 12 apôtres, memukwe pomba umoya mwaogope dossier. Akatwala Yuda. Leo mimi nakia kuambia mwaliuaka Yesu sana muba mitume yote ni Yuda. Haikuwa Petro. Juu kuko siku Petro aliona Yesu akamwambia kama ni wewe, dossier kumetrizaka. Kama ni wewe niruhusu na mie nitembee juu ya bahari. Me uone Yuda gisi anametrize Yesu, saya anatamu pana aseme kama, me anasema mwenda busu na njoo yeye. Manake kama Petro angaliki anatatone mie ilishaka mjuu. Kumbi na Yesu mwenye na alielewa wa mitume yote ni Yuda. Paske njo mwaliwekesha kesi. Hawezi wekesha mtu franga yako. Maana Yuda na yua Yesu bien, na Yesu na yua Yuda bien. Akaambia tutatembea na wewe. Yuda anakuwa na evoluer na Yesu. Wanauliza Yesu, tumeacha mashamba. Njoo kaka yenu Petro. Shibote tunayo kukwana shamba. Alikuwa njo na bukila ya samaki. Mekatone shaka Yesu apare vile vya kuvua. Mimi niko na madili ya mingi. Sasa uniambie ndapataka Yesu akamwambia mtapata 100 kudunia na mbinguni. Bakapigana chense wakasema hapa masolo iko. Me banashangala banatembea miaka mingi jameko na bambia vya manaja upesi. Machunga sana ulicho nacho. Hatuna kitu au yatupokee tulinde nini na Yuda kaita benzaka akamwambia mimi naona bwana byake habiko clear. Mimi natamuuzisha nijilipe. Kama nyi mtango yaka wakia balipa. Mie leo akatoka kaenda ona yuko amtafuta akasema Mungu amtafuta tumalizane. Bakampatia vipande 30. Sasa tuko maekodzim ndio alikuwa atuambia sasa aliuzisha Yesu ku 300 francs. Duru gani? Atafaa 300 francs. Piga mahesabu ni mabilioni ya madola bakampatia. Or mu revelation bebaliuza Yesu alikuwa bashefu ya kanisa. Biblia inasema pia wakenda kamata mkese ya kanisa bakapatia Yuda franga. Kumbi Yesu yuko anambia Yuda hauna droit ya kuzikula, utatundikiwa paske franga ya kanisa inatauza kanisa. Hauwezi kula amo hata kitu juu ni kanisa kukanisa kuuzana. Bebiko banazania batafaidika mu maisha yako, habatapata hata entere moya juu uko wa Mungu na Mungu ni baba yako. Kuna mtu mananielewa, ashangilia hapa. Yuda sana pata vipande 30 vyake. Anasepa anaambia mkuye mwenda busu na njoo yeye. Yesu alikuwa ka simple sana. Make Yuda alitafuta bambia msiende twala n'importe qui. Mkitwala mkuwazia mtabana Petro. Wako watu wenye unaweza wazia njoo bishop mkubwa hapa. Kumbe mimi njoo ndakuwa nihubiri. Unaona? Mtu wa Mungu ukitaka fika na Mungu mbali, jifesa iko njoo wewe. Fika fasi bakuoneone, wewe njoo utahubiri. Utaweza, utapima. No bambi tu Mungu atasaidia. Mbona yabi unayua habana tabi. Simplicity. Si mimi niliona mimi nenda ubiri fasi, mimi nafika ku stand na mabegi. Empoli umoya tu wa shofere wa pasteur anakia anasema begi za Byenda ziko wapi? Kaambia ndugu yangu hakuna hata kusema jamani nachelewa. Begi za Byenda ziko, ambia njoo hizi. Ase nisaidie kuweka ndani. Na mimi nikaanza twala mabegi ya Albert Byenda. Nikaanza msaidia kuzitia. Akamwambia sasa tunaenda mara moja. Njoo utazishusha huko hotelini bwana. Mimi nachoka zangu hapa. Iko anaenda na mimi niko mule. Huu bwana. Mimi nafika anashuka tu hotelini naambia meneja, naomba funguo za chumba cha Askofu Byenda anakuja. Kaambia sasa dogo, yuko anambia dogo. Sasa pakia pakia zile begi mara moja mimi nawahi kanisani. Nikaambia sasa ndugu yangu, bwana iko agité. Nikanyangula begi za Byenda nikazitia mshamba. Nikatoka kaniambia kamata fungulo rudisha pale kwa. Nikarudisha fungulo. Sasa nafika kwa revera wake. Aambia mzee nimemaliza. Revera anambia sasa mgeni atafika kwa kanisa saa ngapi? Ase no. Ibada si ni après midi. Ni ba bishop mnakuwa na vyenu sama wako kwa lienda. Banamwambia ulikuta na kijana wake pale. Wakaambia onde kwa ulete kijana wake akuya atusalimie, atupatie ratiba ya mtumishi wa Mungu ikoje. Bana kia nikutana tena dogo. Dogo njoo njoo mara moja. Mimi nakuya tena, mimi napanda. Tunafika saa tuko na shuka. Reverend anasema oh my doctor Byenda. Ule jamaa akangambia msikuwe mnaheshimia mtu juu ya apparence. Kwa mtu mwanafanana hawezi vuka ku frontiere. Meiko na neema. Unaweza pinga mtu mwanakia deliver baraka yako bila wewe kuyua. Akaanza nilomba mamsamaha nikamwambia haiko wenjo wa kwanza unanionea. Ba nionea tu. Mimi nakuelewa hako. Ujua akili yako vile, lakini tabia uiache.
Yuda anasema mkienda mkuzania mutabana mwana kitu mnamtundika. Juu Yesu iko simple. Mebishope wa leo. Choko mingi, telefone saba, moja haina simu karte, ingine ya kupasuka kio, ingine haina bateri, bora tuende na tu. Watu ya Mungu, Mungu atupe kunyenyekea. Sema amina, niendelea. Banafika banaona Yuda anakumbatia Yesu. Anaambia unamsaliti mwana wa damu kwa kumbusu. Juu Yuda siku yote ukimjuaka mwambililie. Njoo dawa yake. Ukijuaka huyu jamani trete, usimseme kwa mtu. Fikia yeye mwambie uko hypocrite. Na bunafiki haitakufikishaka mbali. Ulifanya iki na iki na nilijua na nikanyamaza. Kuko ma reaction mnatufanyia tunanyamaza. Maana tu yule. Hatuko watu na akili. Sio watu wazima. Mtu anaweza nyamaza, kunyamaza kwa muya. Yesu akasema Yuda toka pale. Akauliza mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Bakaanguka chini. Bakalamuka. Akauliza mnatafuta nani? Yesu wa Nazareti. Bakaanguka chini. Yuda akaambia Baba Bartolomayo, peti nyinyi mnatoka makule kama Lwamvuhe. Mimi nilitoa huyu jamaa na mimi nani kope. Ndakula ilare na takwepa. Sunon. Saba languka chini, anaambia Yesu, kimbia. Usikisema tena nilikutoesha. Banalamuka, anawauliza mnatafuta Yesu wa Nazareti chini. Yesu anakutana nani waangushe? Haisaidii. Au contraire inachelewesha kanisa ya Holy Spirit kuokoka. Acha tu niwapatie mi. Akawasimamisha kama mnatafuta na Yesu wa Nazareti, njoo yeye peke. Akajipana juu verse itimilike ya kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, hakuna mwalishamula mtoto wake, lakini ye mwenyewe akatoa. Ukiona adui anakuweza, maana Mungu aliruhusu. Hakuna mwanaweza kuweza kwa foro yake. Banakamata Yesu. Fuyo inaanza pale pale. Petro anasimama na lisikio ya mtu mwashua. Jamaa kasikia mpepo inapita, akagusa retroviseur haiko. Akasema vinakuwa vya yeye. Yesu akaona, akatoa lile lisikio, akairudisha pale. Akaleta profesia ya kwanza ile lisikio. Mimi narudisha ile lisikio kuambia hii mwili kama mie njo niliumbaka. Na mie njo mineza ikole bila super glue. Deuxième révélation, anaambia Petro, hii masikio utakuwa nayo besoin siku ya Pentecost. Utahubiri, aso kikatana masikio leo, injili yako kesho itaingia kwa masikio ya wapi? Akairudisha. Troisième révélation iko natambia mwenye lisikio. Kama lisikio yako ya kwanza ikusikiaka injili hii miaka yote nilikuwa kudunia. Hii sai bali maliza itia, mimi nawaza alirudi yako nyumba. Akaambia kama nyinyi mtaendelea na kumpiga mie leo mimi nasikia vya sikusikia. Banaombeba kwa Kayafa, banapiga Yesu. Banaombewa kwa mwingine, banapiga Yesu. Banaombewa kwa mwingine, banapiga Yesu. Biko banapiga fimbo yenye ikibana huku crochet ziko. Kwanza inapiga na luma, kisha saba taikokota inakuya na minofu na ngozi, damu inamwangika, maumivu inakuwa ya ajabu. Bamama wakamwambia tunakulilia, akasema mujililie. Nisikie, nisikie. Mimi nako niko nakubeba utafurahi. Mateso ya Yesu inapita. Anafika fasi moya, msalabe naanguka chini. Anashindwa ibeba. Banaona Afrika umoya Simoni wa Kirene. Mwambia we kuya umsaidie kubeba hii msalaba. Banazania banamuonea juu ni Afrike, kumbe banatimiza verse moya ya inasema hata imbwa itakulaka kitaanguka kumeza. Oro meza ilikuwa ya Israel na mkate ilikuwa Yesu. Asa kuna kwa alikuwa alishaanguka. Pale kwenda Goligota njoo anaanguka chini. Mie na wewe Afrika maimbwa tukalogota neema tukafanyika wana. Makofi yako engaliki chini leo, sijue kama kwa Yesu sana panda Goligota anafika pale. Simon anamwambia nilikuletea msalaba mekukuingilia hako. Maana yake kipimo yako ni yako tu. Na tukufariji serumu yako ni yako tu. Banaletea Yesu. Ba contre succès biko pale. Mtu anasema mulete misumari tumpige. Anasema na mimi namtafutaka kendo za 20 kilo. Bakaambia na wewe naye atona leta 20 kilo tatu tu. Njoo zitatumika. Maana mwanadamu hata timiza mapenzi yake kuwe na kukania bie Mungu alisema viguse mwili yako njoo vitakugusaka tu tatu tu. Banoliza watu tufe Yesu ase asulubiwe. Unayo walisema kufa ni watu wenye aliua kazi zao. Ba kwanza bauzisha samaki. Samaki kilale na ozaka. Baisha toka rangula samaki iko masoko. Banata uzishia watu, anaambia ba Petro, mwende mwambie watu niko na mikutano leo ya kuzidisha masamaki. Mtu anakia na saki ya masamaki anapita kwako anakuambia ona visamaki. Uyuko takula vile vyako. Bachuruzi ya masamaki zote zikahomba. Siku balibana Yesu bakauliza bachuruzi ya masamaki tumfea, bakamwambia asulubiwe. Bachuruzi ya mikate. Mikate. Mikate njo business, unalala usiku mzima uko naponda farini. Juu kesho pate client. Client mwangelikuuzia. Yesu anasema achana na ile, usiharibishe franga yako, ndazidisha. Siku balibana Yesu bakauliza bauzisha mikate tumfea asulubiwe. Hakuna masomo ya nguvu sa medicine. Unaenda isomo uko jeno na imalizo shazeeka. Lakini unafarijikaka. So unaanza kuwa na ka pharmacy, unakuwa na ka hospitali. Asa pale kwenye unaleta wagonjwa na unaona mwae. Bana kiambia wagonjwa Yesu kwa fahamu mkutano wa kuponesha. Wagonjwa wanatoka masale, atoli mpangie operation kesho. Anaenda kwa Yesu anapona na akamwambia daktari, onele mkono ichapona. Ufunge tu hospitali yako. Ba daktari wanabakia na kanda, siku bana Yesu wanauza banganga tumfea. Kaburi za zamani balikuwa wanachimbula lijiwe ndio wanazika mtu. Asa kuchimbula ifo kukwe equipe inachimbula mpaka mabobele na ote. Faraja ile equipe ni kama banona mtu anakufa, banona kule chini wanakia tu ayo dunia, banasema mwa hata hivi, banafika banasema kuna kaburi ya bei hapa. Ase baba mtuzie hii ngapi? Saa milishele mkamati. Sasa mnaanza tu gabula we tu alondo za nguruwe kwako. Mwingine anasema mimi ndalipia watoto masomo. Sasa tu mnamaliza zitia kila mtu anaanza enda Yesu anakia mtoto hajafa. Amelala tu. Murudishe franga ya watu. Banaanza gusa mwifu asema ugra kweli. Anasema mtoto amka. Mwenye mtoto sana na mtoto akasema papa kaburi kwa wapi? Nisaidie na 5000 francs. Na mwenye serike kwa wapi? Batu yote wakakuwa wanasema aka kagra kanaharibisha kazi zetu. Na mie kama mtumishi wa Mungu natangaza kuko kazi zemi nakiharibisha mwi kambi. Kazi za wachawi kwa maisha yako nakiharibisha. Sema katika kazi za bakukukula mafranga kila siku kudosia yako na kuyaharibisha juu safari yako itapatikana. Katika banasema asulubiwe. Kila mtu anaanza faki anapenda. Umwana anasema mimi ndamuvika taji ya miba, mimi nakaniaugra.
Analeta taji ya miiba, anasema injo cadeau nilikuwekea. Sana mshimika hayo mkichwa. Yesu anamwambia unitesi, unanikurone. Yesu akasema nina kiu. Amona kiu? Ngoja. Mwingine akaenda leta siki vinaigre, akampandishia, akamwambia kunywa. Oro vinaigre inakataka lulimi. Me anaipatia Yesu. Anazania anatesa Yesu, me revelation ya kwanza yenye anakosa. Anasababu kesamu tachomeka Yesu mkuki, damu na mai bitatoka mwe, manake hata muliniima mai niko tu nayo. Vyenye dunia likuima viko tu ndani yako. Mungu anaweza vifanya. Deuxième revelation banamupatia sigi. Kumbi mu livre ya Levitique bali bambiaka mukitengeneza mkate ya meza ya Bwana juu isiharibike, mutakuwa munaimwangia vinaigre, hata ikifanya siku 3 haitaharibika. Asa biko wanatabiria Yesu, wewe uko mkate wa uzima na ifo watu wakusogelee siku ya meza ya Bwana, me juu usiharibike mkaburi panda 3 jours, il faut uende na vinaigre iko ndani yako. Sa Yesu anakata roho, anakata roho, giza inaingia, pazia inapasuka. Batu wanasema tunaona viatu yaonaka. Bakenda ambia Pilati, mukwe makini nele maiti. Hata banenda izika, alisema atafufuka. Kugisi bapeti yake banamupendaka, banaweza kia iba ile maiti. Hauyapenda pastor wako mwile niveau. Uko tayari kumfunikia. Ase kugisi banapenda metre hapo. Biko tayari kuiba maiti cha Biblia alifufukaka. Na banaichoma hata nyuma ya nyumba. Twende tutie balinzi pale. Sema muongeze njo bakwe ba mingi. Banambia balinzi mutaikala pale kukaburi musitoki. Kumbi biko banatabiri keme mushosi ni mwami. Mfalme hawezi lala nje 3 jours bila ba garde du corps kufanya sécurité pale. Baikale pale bafanye sécurité. Niko na nani tupasule vitu sasa? Niko na nani tupasule vitu hapa? Basoda wanaikala ku sécurité mutu asiku yake muiba. Yesu anaikala mkaburi. Anaikala siku ya kwanza, anaikala siku ya pili, anaikala siku ya tatu. Susi iko machozi iko mpaka mitume bashajifungia fasi moja, biko mu maombolezo. Malaika anakuya, mtetemeko inapita, twala kitu inakamata lijiwe ya matone, Pasteur Emmanuel, inarusha lijiwe ya kilo, mpepeo inashinda rusha soda wa 60 kilo. Question ndakuuliza, kati ya lijiwe na soda wa kilo ni nani? Mais pourquoi lijiwe inaruka, askari anabakia? Ilitaka tabiri hivi, kama maandiko kwanza ilisemaka jiwe haitasalia juu ya jiwe ingine. Oro mwenyeko mkaburi ni jiwe la pembeni. Asa iye mulitia hapa haina droit kubakia pale juu ni contre ya revelation. Deuxième revelation, Mungu anaona bien vitafanyika, ifo basoda bakuwe juu abo biko na kinywa, lijiwe hata ione haitaongea, me aba bakiona. Yesu asifiwe. Acha lijiwe iruke, benye biko na vinywa babakie. Kuko batu bashajifanya baenemi ya maisha yako, bashajifanya bachunguzi ya maisha yako. Leo mimi nakia kutabiria biko pale prophetiquement. Mungu alibaacha juu aba bataongeaka bien byenye vilifanyika ku maisha yako. Chose drôle, lijiwe inaruka na maandiko yanasema malaika kaenda kaikalia. Manake aliikalia juu isirudi yake.
Leo Mungu atoshe buselibatere kuwe na buikalie kule. Atoshe burefishe kwa maisha yako na buikalie kule. Busirudi yake. Mtetemeko ilipita pale. Kila soda iko ebere iko, haiko kwenye chapeau iko, haiko kwenye silaha iko. Pia waliona pale bakaambiana, huyu jamaa haiko mwenzetu. Bakalamkia kubakuwa wakasema mwache vile bavye. Kale kagra kako kakweli. Kumacho yetu alifufuka. Bakaambia mkisema hivi gouvernement itayaibika. Munapokea ngapi? $100. Banawapa 2000 2000. Mkamate $2000 $2000. Mubadilishe langage. Zile franga kila mtu akwenda azipokea na haamini. Maana banakupokeza zako na unapita huko. Banakupatia zako 2000 unasema usiseme, unasema abie sitasema. Na unachio kunaenda. Kila mtu ai mwenzake alifika. Soda ukimwambia usiseme unamchokoza. Sasa soda anafika kwake. Anaingia na franga. Anauliza bibi yake unazitosha wapi? Anaambia bibi hauna revelation. Mwenye alikufa ni mfalme. Na tulimkeshea 3 jours. Imbu ilituluma, mvula ilitunyeshea, metelma ke ni mwanaume wa conscience. Aliona tusirudie na mbevula zikose waka kumanyumba. Ndio maana tunarudiana quelque chose. Mimi nataka niulize mtu, kama Yesu atalipa mwenye alibakia kaburi yake 3 jours, aye wewe unaimbaka hii miaka yote? Kama wewe unatoaka hii miaka yote? Kama wewe? Anaambia ulikuwa unatayarisha chakula gani huko matembele? Ambia nani akule matembele? Anatosha $100. Mtafutie pale mbele samaki. Samaki ya $100 basoda walipokea, anambia nani walikwambia boti? Oro balibambia kule. Ase suniambia se mimi naweza kuambia hapa lakini babibi mwasema sana. Mimi naweza kuambia ka Yesu alifufuka hapo neno na bimba imba. Asema Yesu alifufuka. Bibi ya soda nenda musoko. Anaona klia wake wa ndagara. Anaanza muita kuyo kase nani akule ndagara leo mshkoshi na Yesu alifufuka. Nani tu akule ndagara? Anafika kwa samaki. Samaki zote ngapi? Mama kauta nuziani sasa uko naambia nani? Unataka nishimanga vitu sasa samaki ni ngapi? Asa nisha kwambia kama una 20 milo wacha se. Twala 100 milo nitosha kofui. Unaniuzia samaki za 100 ai. Bibi ya sodo litosha phrase. Na makwambia kama ni bibi ya kila soda. Bote ndio walienda kwa kaburi. Bote. Anambia sasa bilikuwa ai ase nyie wachuruza samaki mnasema mingi. Mimi naweza kuambia kama Yesu alifufuka. Unabiama yase wa samaki ne kwa alienda lipa likirimba sema mimi nalipia mikono 7 kulimoe. Walikiri anambia ulitosha franga hapa sema maana mimi sitazikula yako na Yesu alifufuka. Habari yako inaenda enea na kivale mzima. Pokea katika. Pokea katika. Habari ya safari yako inaenda imbiwa. Habari ya kipawa yako inaenda imbiwa. Habari ya karama yako inaenda imbiwa. Habari ya ndoa yako inaenda. Balizi waongezeke mingi kwa maisha yako. Bakuteta waongezeke mingi. Beba alisema wezi zala bakwe ba mingi. Juu hatuna radio muna kivale ya kusambaza information. Sasa ifo Mungu atumikishe vinywa ya wale walikupingaka. Hey, saa habari ilienea kwote. Malaika kachomokea mama akamwambia mwende mwambie mitume basambaze benye biko banalilia Yesu bakatia, kwa sababu haiko tena, amefufuka na utukufu ya mpya. Let can I prophesy? Leo na mimi nakia kuambia mwenye alikuwa analilia mariage leo asambaze. Ayayayayaya. Mwenye alikuwa analilia visa leo asambaze.
Kilio.
Uko hapa, uko hapa, uko hapa. Mwenye alikuwa analilia restauration, leo asambaze.
Kilio.
Mwenye alikuwa analilia mariage, leo asambaze.
Yes. Kilio.
Mimi naitabiri katika jina la Yesu. Protocol, protocol, protocol. Ulisema sijui unisaidia kidogo. Mwenye alikuwa analilia kuzala, leo asambaze.
Hehe. Kilio.
Mwenye alikuwa analilia Mungu akumbuke maisha yake.